Usinyamaze, hawa watanimaliza. Baba usinyamaze, waambie umenituma. Baba usinyamaze, hawa watanimaliza. Baba usinyamaze, waambie umenituma.
Baba usinyamaze, hawa watanimaliza.
Baba,
Baba usinyamaze, waambie umenituma.
Baba,
Baba usinyamaze, hawa watanimaliza.
Yeah.
Baba usinyamaze, waambie umenituma.
Haya ninayoyasema siyo maneno ya kwangu, wahakikishie kwamba umenituma. Ishara kuu kila siku zinatendeka, waonyeshe ni wewe unazifanya, waaminishe siyo chuchu wala uchawi, miujiza ni wewe unazitenda. Sinyamaze Baba, usinyamaze, sinyamaze, mwambie umenituma. Sinyamaze, hawa watanimaliza. Sinyamaze, mwambie umenituma. Baba,
Baba usinyamaze, hawa watanimaliza. Baba usinyamaze, waambie umenituma. Baba usinyamaze, hawa watanimaliza. Baba usinyamaze, waambie umenituma.
Ah, Baba usinyamaze, nipe fimbo kama Musa igeuke nyoka, ama kanzu ya Eliya nigawe bahari, nipe kombeo ya Daudi niuwe Goliatho, nguvu ya Samsoni nimalize Wafilisiti, niwe kama Filipo niyeyuke kama mchawi, ama Petro nitembee juu ya maji, niwe kama Danieli simba waniogope, niwe kama Paulo nyoka wasinichezee. Usinyamaze, waoneshe umenituma. Sinyamaze, hawa watu siwaamini. Sinyamaze, hawa watanimaliza. Baba usinyamaze, waambie umenituma.
Baba usinyamaze, hawa watanimaliza.
Baba,
Baba usinyamaze, waambie umenituma. Baba usinyamaze, hawa watanimaliza.
Yeah.
Baba usinyamaze, waambie umenituma.
Ah. Ona kwa mitandao kila mtu ananisema, kanisani wanahubiri habari zangu, kule ninakoishi wanang'ang'ana nifukuzwe, kienda mikutano wanaomba nisipewe kiti. Wewe si mwanadamu ufikirie kama wao, wakinionea wewe unanibariki. Baba usinyamaze, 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 hawa watanimaliza. Sinyamaze, usinyamaze.
Amen, amen. Welcome back here on Hbtv in the Morning Show. We're glad that you're tuned in. Yes, fading out is Prophet Max. Yes, from Peak Studios pale maeneo ya Pipeline. Na bila shaka kwa ndani ya mjengo, kwa ndani ya nyumba ni mgeni wetu siku ya leo. Na Prophet Max amekuwa ni mtumishi wa Bwana kwa muda mrefu na amepitia mambo mengi. Yes, mazuri na mabaya. Na hivi leo ako na ushuhuda. Najua Bwana amemtendea mengi na sitaki kuongea sana. Na kama uko pale ume Umehusiana na sisi leo kwa mara ya kwanza, tunakaribisha sana hapa Heaven Portal Television. We are marching to Zion and this is Hbtv in the Morning Show. Ni kipindi ambacho kina happen kila asubuhi kutoka saa 1 mpaka saa 3, na mimi naitwa BD Jerikso. Karibu sana kwa kipindi chetu. Acha tukaweze kusikia kwa mgeni wetu, akaweze hata kutusalimia na pia akaweze kutuambia yale Bwana amemtendea. Mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Happy New Year.
Happy New Year.
Nice to see you.
Yes.
Nafurahia sana kukuona.
Hata mimi nimefurahia sana.
Amen.
Yeah.
Labda kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, tuambie tu mtumishi anaitwa nani, ametoka wapi?
Mimi naitwa Prophet Max na mimi ni mhubiri wa kanisa la Peak Prophetic Ministry na nafurahia sana kuwa katika TV mara nyingine kwa sababu nimekuwa hapa kwa mara kadhaa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu inanipa nafasi na opportunity ya kuongea na watu na kushare pamoja na wao.
Amen.
Yeah, mimi nimetoka upande wa Pipeline na nina kuanga mwimbaji, nimeimba nyimbo nyingi pale YouTube, nina studio Pipeline na kanisa hapo, na hiyo ndio ministry Mungu amenipatia.
Amen.
Yeah.
Mtumishi wa Bwana ni mwimbaji na bado ni mchungaji.
Yes.
Yes, na ni nabii, anaitwa Prophet Max.
Yes.
Yes. Na tunashukuru sana Bwana kwa kuwa wewe amekuwezesha kukuwa mgeni wetu siku ya leo.
Yeah.
Tunakukaribisha mara tena hapa Heaven Portal Television. Kila mara tunasema wanaofika mahala hapa ni wabaraka sana. Yes, na bila shaka, bila kupoteza wakati, naona muda umekimbia kidogo. Ningependa tu kwa wale ambao wanakutazama ueleze safari yako imekuwaje mpaka hivi sasa, vile tunaongea, imekuwaje, mambo imekuwaje katika huduma yako? Juu unajua huduma sasa ni mbili, kuna uchungaji, kuna uimbaji.
Yeah. Yeah, uimbaji, yeah.
Sasa utuambie kukua katika hizo huduma zote mbili, mambo maisha imekuwaje?
Nina story kubwa ambayo inaweza ikabadilisha maisha ya mtu kabisa, kwa sababu yale mambo nimepitia nadhani mtu wa kawaida hajapitia kabisa. Kuna watu wengi ambao wanahubiri pale, unapata mhubiri anahubiri pahali kabisa, anasema mahali nimetoka ukijua, mimi nilikuwa mwizi kuliko wewe, nilikuwa mchawi kuliko wewe. Anaongea maneno mengi, lakini ukifuatilia kwa undani mengine ni maneno ya kusikia. Lakini sasa na hapa kuna Prophet Max ambaye kila ambacho atakwambia ni Kenya amepitia yeye mwenyewe.
Amepitia.
Naweza nikakupa story kidogo fupi ndo unielewe vizuri, maana kuna mtazamaji pale mara labda umeniona kwa mara ya kwanza. Mimi ni Prophet Max, nimetoka upande wa Kisii. Lakini maana ya kukaa Nairobi sana, nimeingiana na Wakamba sana na watu wanajua mimi ni Mkamba. Na ninakubali hivyo kwa sababu kwa hali ile nimefanya kazi nyingi Ukambani na sehemu zingine nyingi because maono yangu ni kuwa international. So nilipokuja Nairobi nimefanya fanya kazi nyingi, lakini wito wangu ulikuwa katika kuhubiri Injili na kuimba.
Yes.
So nilipofika mahali nikaelewa kile kitu Mungu ameniitia, nilifungua studio kwanza ili niweze kusupport kibao changu cha uimbaji. Nina studio hizi inaitwa Peak Studio ama Peak Media, na imesupport waimbaji wengi sana kwa njia moja ama nyingine. So kabla tufike pale, nilifungua kanisa upande wa Kayole Junction, nikawa na issues kidogo, nikaisongesha mahali pengine na pengine. Kwa hiyo hali ya kufungua kanisa nilifika mahali nikawa na kanisa kubwa sana na iliyoingia watu wengi sana.
Yes.
Baada ya kuwa na ile kanisa kubwa, mabishop wa maeneo hayo, sitaki kuwataja kwa majina kwa sababu ya mambo mengi, lakini wale mabishop wa area hiyo walioona huyu jamaa anapata kibali sana, wakaungana pamoja na wakatafuta kila njia ya kumaliza ile ministry yangu. Na kipindi hicho nilikuwa upande wa Kayole Junction. Na nikawa nina mvuto mwingi sana, maana mimi kikawaida watu wananipenda tu. Napatanga nikiweka mkutano mahali crusade, hata nisipoalika watu wanakuja wenyewe. Hata waimbaji wananijua, hata wale wanaonitazama pale. Yaani nikiweka tu mkutano mahali napata waimbaji wamekuja na wamejaa. So nikawa na kikundi kikubwa cha waimbaji, nikawa na kikosi kikubwa cha watu wengine walitoka kanisa zingine wakaja pale. Wale wachungaji walipoungana pamoja wakaandaa njama na wakasema huyu mchungaji hata asilipe rent na nini na nini. So nikawa sina access ya ile area tena. Nikasonga place nyingine. Mahali nilipokwenda kwingine ndo kulitokea jambo lililofanya mimi maisha yangu yakachukua mkondo mpya kabisa. Kutoka yule niliweza kupata changamoto pale kanisani.
Yes.
Sitaelezea kwa leo, lakini nilipata changamoto. Na ile changamoto niliyopata pale kanisani ilipelekea hata mimi kushikwa na kuwekwa gerezani.
Hebu simamia hapo mchungaji.
Yeah. Yeah.
Unasema mchungaji akapatikana na mambo ikamsukuma mpaka akafika gerezani.
Yes.
Na maisha yako pale gerezani, Ama ilifikaje ukapata uliweza kupenda kuenda kotini, uliweza kuenda hizo process zote?
Process niliweza kwenda moja, mbili, tatu, lakini na hili jambo lilikuwa la miaka mingi iliyopita nyuma, kama huko mwaka wa 2023 huko nyuma. So ni jambo lililokuwa kama limeisha tena likavurutwa likaingia. Lakini kwa yote, labda nikuelezee historia yenye nimepitia kule gerezani na hapa nje. Mengine naweza nikakuelezea wakati mwingine. Lakini nimepitia changamoto nyingi sana hapo. Na kipindi hicho nimeshikwa, unajua nilikuwa mchungaji ambaye alikuwa ameanza kupata jina. Hata sasa hivi nina jina kubwa, watu wanajua Prophet Max. Hata wakati mwingine mtu akinikuta live ana "Huyu ndio Prophet Max?" Because naongelesha watu kawaida tu, lakini watu wananijua na jina kubwa. Kwa hivyo niliposhikwa nikapelekwa gerezani, ministry yangu ilipata blow kubwa. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa naiongoza ile ministry na misingi ya hali ya juu sana. Nilikuwa napiga mikutano mikubwa sana. Nikipiga mkutano ukikuja unaweza kosa kuamini kama mimi ndio nimepiga. So nilipoenda gerezani nilipitia hali ngumu. Sijui nikuelezee kidogo ka story ka hapo mbele.
Nielezee kama mchungaji. Unajua mchungaji sasa, mchungaji kama umejipata gerezani. Watu wanakujua kama wewe ni mchungaji. Tena wamekupata, unajipata katika mikono ya serikali.
Yes.
Wewe kama mchungaji, ulipitia yapi? Ni lipi? Najua ni kitu labda hujawahi experience maisha yako.
Kitu cha kwanza, mimi nimezoea maisha kuwa free. Kukula kakitu pale, uende pale ukule kengine, uende pale utembee, uhubiri pale, uende kesha. Unaona, I am a busy man. Na ile kuinteract na watu, na mimi napenda, I'm a social man. Napenda kuongea na hawa na pale hivyo. Alafu all of a sudden nimejipata mahali siwezi hata fanya anything. Mimi nilishikwa nikapelekwa Industrialia. Kule Industrialia, wale watu nilipata kule ndani ni wakora tupu. In fact, ukifika Industrialia unaona ni kama umeingia hell. Si duniani kabisa. Kwa sababu kule unapata watu wakora, wengine wamekaa hapo miaka na miaka, wengine wako hapo hawakuelewi. Alafu unakuja kuja na misuti misuti yako kama hizi. Unajua niliingia tu huko. Wakikushika leo watakushika venye uko, si ndio? So nimeingia ingia pale hivi nafikiria nimeingia mahali na kiatu changu nzuri. Nakuja kurealize mahali niko sio mahali pa kuvaa design kama hiyo. Siwezi fanya kenye nataka. Kule hata kutoka kwa mlango kama ile ambayo mimi natoka kikawaida, lazima ufunguliwe. Na unafunguliwa na kina nani? Wakora wenzako wako hapo ndani. Kuna polisi ndio, lakini kuna wale vijana wa hapo wenye wamekaa sana, wamepewa opportunity ya kuwa na funguo na nini. Kule wanawaita mauru. Sasa hawa mauru ndio watakufungulia, vijana mauru. Hawa ndio watakufungulia mlango kuingia na kutoka. Nikakuja kupata lugha ziko huko ndani tofauti kabisa na za hapa. Hapa nimezoea kutembea, kufanya, kuheshimiwa, nafika mahali, prophet karibu sana, kaa pale, naletewa kuku nakula. Lakini nikapata kuna mahali, kuna maisha mengine ambayo utapanga laini ndio upate chakula. Mahali ambapo kuliko tunakulia sahani ya kawaida nzuri, unakulia kitu fulani kinaitangwa mororo.
Mororo.
Sio, unaelewa kitu kama hiyo? Ya mabati. Nikafika pale nikapata kuliko kulala kitanda yako nzuri, kitanda yako nzuri kubwa, unakuja kupata umelala ka mattress kadogo kuliko kale kwa wanafunzi wa shule. Kwa hiyo nikakuja kupata kuliko, yaani vitu kuliko ziende kawaida. Hapa kawaida unalala mpaka masaa unataka. Kule utaamushwa asubuhi, kwanza usiku kuna wakati wa kuhesabiwa. Watu mnaamushwa, mnapiga magoti chini, mnahesabiwa, tena mnarudi mnalala, tena mnapiga magoti, mnahesabiwa. Yaani hali ile kidogo nilijiona ni kama siko mahali panafaa. Na nikawa nimemwomba Mungu, nikamwambia Mungu, niondolee jambo hili kabisa, sitaki kuliona.
Amen.
Kwa hivyo nilipitia maisha magumu tena sana pale. Lakini kidogo tu jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba nilipoingia kule Industrialia, nilipata bado kibali. Kuna wimbo Bahati, si Bahati, Martha Mwaipaja huwa anaimba, inanifurahisha. Sema, "Ni kweli mimi ni mtu tu, ila ni mwenye kibali." Kwa hivyo hata kama nilienda pale, bado nilipata kibali kwa sababu nilienda pale wakani recognize kama mchungaji, nikaingia kwa kanisa. Kuna kanisa pale ndani kubwa, ina watu zaidi ya 2000. Kanisa ya huko ni kubwa sana.
Okay.
So nikaingia pale, nikapata opportunity kuwa mmoja wa wachungaji. Naingia pale, nacheza kinanda kidogo, naimba pale, nahubiri. Kuna crusades pale ndani, evangelisms. Because ni area kubwa. So kule evangelism nikawa naingia nahubiri, nikasikia neema kidogo Ongezeka. So nikiwa pale nilianza kuvaa tena vizuri, nikapata heshima yangu tena. Yaani wale watu wa kule yani wakaniheshimu na nikapata sisumbuliwi, nikipita milango sizuiliwi, nikienda mahali nataka niko free. Nikawa na uhusiano na polisi na kila, yani nikapata neema na kibali kule.
Amen.
So nikapata nafasi ya kumshukuru Mungu mahali pale.
Oh, pole pole sana mtumishi kwa yale ambayo ulipitia, lakini najua yote yalifanyika ndio kwa utukufu wake Mungu.
Yeah. Yeah. Yes.
Na sijui wewe uhusiano wako kibinafsi na Mungu ukiwa pale gerezani ulikuwaje?
Uhusiano wangu na Mungu uliongezeka zaidi kwa sababu nilijipata kule sina commitment yote ya kufanya. Kule ni kukula na kulala. Na kama mtumishi ambaye unajielewa, ukifika area mahali kama hapo, kitu utafanya kikubwa ni kufanya Mungu rafiki yako zaidi. So nilijipata kila muda naomba. Mimi watu wakiingia usiku kulala, mimi naingia pale nyuma, kuna mahali kuna room ya kuomba. So mimi naingia pale nyuma nafanya maombi. Nilijipata nikiomba zaidi kuliko nilivyokuwa naomba pale mwanzo. So nikawa hata nafunga kule ndani chakula, nimekwambia ni kupanga laini. Usipopanga laini huwezi kula chakula. Lakini nilipopata favor hata kwa wale vijana wa kule ndani wanasumbua watu, wanasukumanisha watu, hawakuweza kunisukumanisha. Mimi nilikuwa naweza ingia ni serve chakula na niende. Ama nilete. In fact nilikuwa naletewa ndani mimi. So nilipokuwa nikawa na muda wa kutosha, nikimaliza mimi naenda kanisani, kulikuwa na kanisa hapo. So mimi asubuhi nikiamka, ratiba yangu nikiamka niende kanisani the whole day, nikuje masaa ya jioni kulala. Na niliweza kuwa hata naweza nikafunga wiki mzima, hata kama chakula ni kidogo namna gani, naweza nikafunga wiki mzima nimuombe Mungu. Na niliona Mungu kweli akitenda miujiza.
Amen.
Na sio watu wa pale tu, hata wenye walikuwa nje ya gereza. Mimi niko ndani ya gereza ndio, lakini naweza kuombea watu walio nje ya gereza na wanafunguliwa huko huko. Mtu ananiambia, "Hey prophet, unajua ndoa yangu sijui ilifanya nini." Ambia wacha tuombe. Sasa unajua someone said once a soldier
Always a soldier.
always a soldier. Uko na shida, lakini kuna mtu anataka kumsaidia na wewe uko na shida. So nilizoea haya yale maisha na nikamwomba Mungu na akawa ananisaidia zaidi. So uhusiano wangu na Mungu haukukatika kwa sababu ya gereza. Ile ilikuwa kitu kidogo sana kwangu.
Wow.
Yeah.
Na Bwana akakutia nguvu.
Mungu amenitia nguvu sana.
Na ulikaa kule kwa muda mgani? Kwa muda Miezi 8.
Sijakosa miezi 8 pale. Yeah.
Unajua miezi 8 gerezani si
Sio siku mbili hizo.
hata wiki ni kama mwezi.
Hata saa rizali moja kukaa hapo.
One hour peke yake.
Sisi unajua tunaona mlango upo. So hatusikii chochote.
Hatusikii freedom iko.
Lakini tutakapojua mwenye amefunga hiyo mlango ameenda na funguo. Ndio utaanza kusikia hapana.
Utaona hiyo masaa isongi.
Hiyo masaa haiendi. So ule muda ulikuwa mrefu sana na nilikuwa na maswali mengi sana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nikauliza maswali mengi sana. Nikawa nimesoma kitabu cha Yohana, nikagundua Yohana alikuwa anaandika kitabu cha Revelation akiwa katika kizinga cha Patmo. Nikajiambia sasa basi kama Yohana alikuwa anaandika akiwa gerezani, kule kwa kizinga alikuwa gerezani. Nikaamua muda huu niko nao hapa, wacha nitumie mzuri na Mungu, huenda Mungu akanitumia kama Yohana tena. Na mimi ni nabii.
Amen. Na hakika alidhihirika na ulipomaliza zile miezi zako 8, ukasikia sasa ni muda wako wa kutoka uende nyumbani, ulisikiaje kwa roho yako?
Yes. Kwanza furaha ilikuwa kubwa zaidi. Nitarudi tena nimuone mamangu, nimuone babangu, nione marafiki zangu, niwaone watu niliowafali sana kwa maisha. Yaani ilikuwa kama furaha sana yenye sikuwahi iona. Yaani kutoka pale mimi hata singeweza kubeba chochote. Unajua kule mtu ukikaa kidogo unajipata umenunua nguo nyingi, umenunua nini, viatu, nini, vitu vingi tu. Lakini sikutaka kuona chochote ambacho nilikuwa nacho. Mimi nilikuwa tu nataka kusikia opportunity ya kuchomoka. Nikikumbuka kuna crusade zijafanya, kesha, nini, mikutano. Nikikuwa tu nataka nione tu nimechomoka pale. Alafu wale watu wa pale ndani, maana kiukweli nilitengeneza urafiki wa karibu kila mtu kule. Unajua kule mimi nilikuwa naimba kila muda, kila saa, kila jioni wanangojea prophet atakuja aimbe tungoma twake hivi.
Zile ngoma zako umetoa ziko YouTube.
Zote kule nilikuwa kama celeb vile. Niko ndani lakini mimi ni celeb bado.
Amen.
Hata wale wanaonitazama, najua kuna watu wanatazama pale na wamekuwa inda, wanajua nasema ukweli. Kwa sababu kuna wengi tumekutana huko nje baada ya kutoka kule, "Hey, prophet ulitoka eh?" So nilipokuwa kule nilikuwa naimba na ubiri, na nilipokuwa natoka siku hiyo kuna watu wengi sana hawakuwa wanataka nitoke. Hata wengine walificha vitu zangu, walificha nikiangalia huku wameshaficha hizo vitu hawataki nitoke. Lakini nikamwambia lazima nitoke, na zingine hata nilitoka bila hizo. Na nikiwa pale nimejifundisha masomo ya Biblia, nimejifundisha kozi kadhaa. Nilienda pale kama nimesoma kozi moja tu ya Biblia, lakini nilisoma kozi zaidi ya 4. Nilisoma World Bible School, nilisoma gani?
Kozi nyingi nitakwambia baadaye. Lakini hizo kozi zote nilisomea nikiwa pale ndani, licha ya kwamba nilikuwa kwa hali ngumu, niliweza kusoma zile kozi. Na sasa nilitoka nje nikiwa na madiploma na madegree na macertificates nyingi na Biblia nyingi.
Mhm.
So kwangu nilibenefit na Mungu alinisaidia kwa ile kipindi nilikuwa pale ndani.
Amen.
Yeah.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
Na ulipofika pale nje sasa, umetoka kwa mkono ya serikali sasa uko huru sasa. Pale kanisa lako ulikuwa bado ndani, lilikuwa linaendelea ama lilisimama ama kuliendaje?
Nikiwa ndani kanisa liliendelea.
Mm.
Lakini upo muda walishindwa kuliongoza wale niliowaachia.
Mm. Mm.
Maana nikienda nilimwachia mchungaji fulani alikuwa ananisaidia kuongoza na watu wangu. So ile kanisa hata nilipotoka ndani nilipata ile kanisa aliko stable kabisa.
Mm. Mm.
Aliko stable kabisa.
Na ulipoachiliwa pale, najua wengi walikuwa sasa kanisa, tuseme mchungaji ameshikwa na najua ako kwa sel na amefungiwa, si ndio? Wengi watakuwa wengi walitoroka kwa sababu walikuwa wanafikiria labda mchungaji sasa, huyu mchungaji na gani anatuongozaje kama ameshikwa gerezani, ameshikwa kwa makosa gani? Kulikuwa na hiyo vita.
Kama kawaida lazima hiyo ikue.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo watu wengi, kuna wale waliotoka kwa ajili ya hawakuelewa mchungaji ameshikwaje.
Mm-hmm.
Alafu wengine wale wachungaji wenye walihisi kwamba Prophet Max ni threat kwao, kwa sababu ukikaa mahali fulani
Mm-hmm. Wanaongezea maneno.
lazima kuwe na watu ambao hawakupendi. Na kati ya wale watu ambao walikuwa mahali pale, wachungaji wale wa area wanaoona Prophet Max anapiga mikutano pale anafanya nini, kuna watu wanakuchukia kisita hujui.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Waliweza kuwatia maneno na wengine wakachukua wale washirika kuwapeleka kanisa zao.
Mm-hmm.
So nilipokuja nilipata kanisa limepigwa sana.
Mm-hmm.
Pigwa sana kidogo. Lakini kwa hali ile yote nashukuru Mungu kwa sababu nimekuja nikapata kanisa lipo na watu wangu wachache wale ambao wanasimama na mimi na nikalirejesha.
Mm-hmm.
Sasa hivi kanisa lipo na linaendelea vizuri, Peak Prophetic Ministry Pipeline.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na wale mashabiki wangu mko pale, kama hamna mahali pa kwenda kanisa, huyu prophet anaongea hapa, ana kanisa kubwa Pipeline inaitwa Peak Prophetic Ministry, na tuko hapo na tunahubiri Injili na tutafungua makanisa zingine kama 100. Kwa hivyo usikae mbali, maana tunakuandalia vitu vikubwa kabisa.
Amen, amen. Wow, utukufu kwa Mungu. Unajua Mungu alikuwa anakuandaa kwa ushuhuda.
Kabisa kabisa.
Na mara nyingi kama hujapitia kwa moto ni ngumu sana kung'aa. Kama vile dhahabu lazima ipite kwa moto.
Kuna mambo na
Si kawaida, sio watu wote.
ndio ikonfirmiwe.
Unajua hivi sasa unaweza ongea mambo ya gerezani na nini nini. Kwa wale ambao labda hatujafika, tunasikia ni kama story.
Tafadhali usiwahi tamani yani. Yaani hapo ni mahali pengine mtu asiwahi tamani. Siwahi tamani.
Sasa hata ile picha ukinatupia taswira ndio, lakini unajua wewe uli experience.
Yeah.
Yes. Sasa tu imagine unasema watu tunalala mpaka saa ngapi tunaenda, yani freedom hakuna, haingii, haiwezi sing kabisa, haiwezi ingia, lakini unapopitia pale na unajua ni nini haswa Mungu anaongelea. Na Mungu alikuwa na mpango kulipitisha hayo yote, na tuko na furaha sana kuachilia Mungu hata kama mambo ilikuwaje. Najua pale unapata kila mtu ni mkora pale, wewe umeingia kwanza, hata ukiitwa huyu ni ule pastor kwanza, huyu.
Kwanza angalia sasa, kwanza nimetoka pale nje, nina jina nzuri kubwa, nimekwambia nimetokea. Mimi napenda kutembea vizuri na mara nyingi nimetembea na watu wawili watatu hivi naheshimika. Halafu ufike mahali ambapo unapata kijana hawezi oga, kijana ana rasta zake, anakaa venye anakaa, amevuta bangi zake anazivutia mbele yako, hakuna kitu utafanya. Alafu anakuambia pita huku ama nikupige makofi, na wewe ni pastor. Unashinda nini utafanya hapo, unaona?
My, my, my.
Akisema hiyo geti hautapita na yeye ndiye hakuna funguo, hakuna kitu utafanya, hutapita hapo. So yani kidogo niliona ni jambo ambalo linani demoralize, linanivunja moyo. Nilipitia kipindi ambacho sio rahisi. Kitambo nikuje kufika mahali niweze kukubaliana na kwamba kweli niko hapa sasa, itabidi Mungu anisaidie nitoke. So ilichukua muda mrefu sana kabla niweze kurecover. Kule kuna ma TV kubwa kubwa sana. Kuna ma TV zimenistroke kule. So walikuwa wanaweza wakawatch nyimbo zangu pale. Na wengi walipenda. Ijapokuwa waliokataa kupenda ni wenye walikuwa na wivu, maana wakosangi mahali popote hata gerezani. Hata wachawi wako kule. So walipokuwa na watch nyimbo zangu nilikuwa naziangalia picha ya nyimbo na kile nilikuwa nafanya nje, na alafu mimi ndio hivi niko ndani.
Mahali niko saa hii siwezi toka,
Mahali siko siwezi rekodi ngoma nyingine, siwezi imba ingine, siwezi fanya ingine unless tu ni watch zile.
na ni kitu ambacho umekuwa ukifanya.
Ni kitu ambacho nimekuwa nikifanya. Jambo lile lilikuwa linanigusa sana moyo na kuniumiza sana. Lakini ningefanya nini wala ningetenda nini? Ingebidi prophet itulie.
Unaachia Mungu. Na ukiwa pale ndani gerezani, Hakuna kawimbo wakalikujia ama wimbo kadhaa ukasikia Bwana akikusukuma ukatoa ukitoka pale utoweze kutoka?
Nyingi sana, na zingine nimeshazitoa already, zimebakishwa tu kureleasiwa, na nangoja kurelease ndio wasikize zile nimerelease kwanza.
Okay. Wow.
Kama ule wimbo ambao umeanza kuimba pale mwanzo, Baba usinyamaze, hawa watanimaliza. Baba usinyamaze, waambie umenituma. Wimbo kama ule uliingia nikiwa gerezani. Nikielekea kutoka ndio nilisikia Baba, Baba, hawa watu bwana, hawa watanimaliza bwana. Mahali wamenifikisha bwana. Mimi ni wakulala chini kwa floor. Alafu miaka yangu yote sijawahi kuliwa na chawa mimi. Chawa ati unapata kachawa kana kutembea. Sikuwahi ona kitu kama hiyo. Lakini pale nilikaa nikakuliwa na chawa mpaka ikabidi nizoee. Hiyo ndio maisha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Unasema wale ni askari wa kule.
Hapo hiyo ndio maisha hapo. Nikapata kule chakula iko pale ni uamke asubuhi. Acha nikuibie kwa kasiri kwa sababu hii huwezi ambiwa kirahisi rahisi. Yaani kule ni muamke asubuhi mkunywe uji. Yaani uji unapangia laini. Hebu imagine watu zaidi ya 4,000 mnapangia laini ndio mkunywe uji. Niambie utapewa uji za ngapi? So vitu kama hizo mimi sikuwa nafuata, nilikuwa nipige simu mtu anitumie pesa nilipe pale niletewe uji kwa nyumba. Kuna wale wanafanya mambo kama hayo. So nilikuwa nakaa hali kama hiyo, ufike lunch ukule. Lunch watu wanakula saa 3. Sasa hii watu washakula lunch.
Lunch saa 3.
Sasa hii watu washakula lunch.
Saa hii ni saa 3. Watu wamekula lunch.
Na lunch yenyewe ni gani?
Na chai.
Ni ugali na maji moto. Mboga huwezi ona mboga, huwezi ona sukuma. Ugali na maji moto, haina hata chumvi. So ukule lunch alafu ufike saa 9 ukule sapa. Sapa nao umekula kama tuseme ugali na maji ya maharagwe sasa, kwa sababu maharagwe yenyewe hakuna, huwezi hesabu.
Uiona.
Huwezi hesabu.
Oh my God.
So ukule hivyo mpaka tena kesho. Hiyo masaa zingine zote ni kuhesabiwa. Mnakaa kidogo hesabu, mnapiga magoti chini, mna squat. Kitu unaweza nunua pale ukule, kuna mikate. Na mkate kule inaitangwa mkate, inaitangwa mkate kule ndani. Inaitangwa dibala.
Dipart.
Dibala.
Dipart.
So ukisema nitumie 100 ya dibala, hiyo inajulikana ni mkate. So na majina mengine mengi nyata siwezi kutajia hapa. Lakini hali ile ilikuwa inanisukuma sana mpaka nashindwa, Mungu kuliendaje? What happened? Na jambo ningependa kusema kwa hiyo story kabla nimalizie ni kwamba anything can happen anytime. Usikae hivi ukiona ni kama wewe ni mtu mzuri sana na maisha inakupeleka vizuri sana, uangalie Prophet Max hapa na kupatia story ya kuwa gerezani ukasema huyu jamaa ni mbaya sana. Because kuna watu nitakwambia pale nyuma, lakini kuna watu ambao wananiona na wanasikia nilikuwa gerezani, wanasema huyu jamaa ni mtu mbaya sana.
Wanakujaji.
Things do happen. Mzungu alisema shit do happen, eh? Na hizi vitu si mtu upanga. Unakujanga tu unapata wewe ni mtu mzuri, umependa Mungu vizuri, unajipata in a situation siku moja unaitwa criminal. Ulikuwa tu sawa. So kuna watu huko ndani wako na kesi nyingi sana, unaweza sikiza ukashtuka.
Ni kweli, na Mungu anatetea watu wake.
Yeah.
Hata kama utajipata kwa hali kama ile tatanishi, unajua vizuri sana.
Kabisa.
Hata kuna mwingine tu best yangu amekimbizwa na ni wakora wakamuibia simu. Kuibia simu wakawakimbiza, akakuwa wanang'ang'ania kuchukua ile simu. Wakakuwa wengi, wakamgeuzia kwamba yeye ndio anataka kuiba.
Ndio mwizi. Hali za kawaida zile.
Kijana amekimbizwa, watu wanataka yani ilikuwa unless kama si Mungu kuingilia kati, kijana angepigwa na mob, sababu si ndio anaitwa mwizi. Lakini Mungu akamhifadhi. Even though walikuwa kabla, kitu ilimsaidia ni screen saver. Ili kuweka tu kapicha hapo kwa simu hivi.
Ni muhimu eh? Kwa sababu watu waliangalia wakaona hii simu ni ya huyu jamaa.
Tunasema simu ni yako na karibu kila mtu anasema wewe ni mwizi. Utajitetoaje pale?
Ni ngumu sana. Na wanapenda kukugeuzia hivyo.
Unajipata pale na unajipata kwa situation huwezi eleza, lakini Mungu anakutetea.
Hata hapo nilikuwa na watu wengi, na kati ya wachungaji wako pale pale gerezani, kuna mchungaji kama vile Junior John Omboki, wacha nimtaje, ni rafiki yangu, ndiye senior pastor wa kanisa la ndani. Yeye alikuwa anapita mahali na akasikia kuna mtu sio amefanya nini, akakamatwa hivyo. Mpaka wale wako hapa kuna miaka kama 9. Kuna mwingine rafiki yangu mwenye tulikuwa tunafanya evangelism na yeye pia. Alikuwa na gari tu ikateleza tu ikagusa mtu, mtu akaanguka akakufa. Hiyo ni kesi imemkalisha ndani miezi 9, miaka 9.
Na pale huwezi sema si wewe umeua. Huwezi sema ni gari imeua, ni wewe ulikuwa na gari.
Hauwezi sema. So ukikaa pale ukijaji watu unasema huyu ni mkora, huyu apigwe mawe amalizwe kabisa. Ukipata hata mwizi akipiwa pale, muokoe, mengine yeye na Mungu baadaye. Kwa sababu kule kuna watu ambao hawakufanya makosa, watu ambao Sio wakora, sio wezi, sio magaidi, sio majambazi, lakini umejipata kwa situation umekamatwa tu. And you are not safe. Ni Mungu tu anakusaidia na Mungu anakupea nafasi.
Amen.
Nobody is safe.
Amen.
Usika tu hivyo ukasema mimi niko safe maana mimi natokanga naenda kanisa, naenda kwa nyumba yangu nalala, ati mimi sio mkora, mimi sio mwizi, mimi sikunywi pombe, mimi niko no, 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 no.
Mimi niko sawa.
Anything can happen anytime. Wewe kaa tu, ambia Mungu asante, nimeona leo niko salama, niko nje free.
Wow.
Mpaka nikakumbuka post fulani naonanga pale Facebook kwa jamaa wameandika, huwa na ignore. If you are not in jail, if you are not in mortuary, if you are not in prison, in whatever, thank God. Mara nyingi huwa nilikuwa na skip. Mpaka nikiwa gerezani nilikuwa najiuliza ama ni zile post nilikuwa na skip.
Maana boss nakwambia if you're not in the hospital, you're not in the hospital.
Thank God.
Type amen.
Sasa unashinda kwani ni zile post nilikuwa naruka ruka ama namna gani? Something like that.
Amen. Tunashukuru Bwana kwa yote.
Yeah.
Asante kwa kututia nguvu. Najua kuna wengi pale wametiwa nguvu na kuna wengi wanatutazama pia wako gerezani, wamepitia kwa mambo magumu na mambo ambayo hawaelewi, na tunakukumbusha kwamba Bwana ako pamoja nawe, anakupenda.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Na popote pale ulipo, jua Bwana yuko pamoja na wewe.
Mm-hmm.
Kwa tunasoma leo katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Tuambie tunyenyekee na Bwana yuko karibu nasi, tukimkaribia naye anatukaribia.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
To resist ama to resist ni kufanya nini kwa Kiswahili?
Kukataa ama
Tukatae mambo ya muovu naye atatoroka.
Yeah.
Yes. Sasa hiyo imetukumbusha kuwa hata kwa hali gani Bwana yuko pamoja na sisi na anatupenda.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata ukiwa kwa hali ambayo hujielewi, confusing states, the compromising states zenye hata huelewi, achia Bwana.
Mm-hmm. Yeah.
Si atakutetea.
Yes.
Pale si kwa nguvu zako.
Ah ah.
Pale hakuna hata mali ungejitetea, lakini Bwana alisimama nawe akakutetea, na ndio sababu sasa uko nje na unashuhudia yale Bwana amekutendea.
Hakuna kabisa. Yeah. Yeah. Kabisa.
Amen.
Yeah.
Tunashukuru Bwana kwa wakati wako, kwa kutupatia hata encouragement.
Uh-huh. Mm.
Because when one of us amepitia jambo, because me, I came to learn of that through a friend.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, mimi baadhi wale ambao watu wanakuja kwa hii show yangu, inakuwa ni kama family.
Mm-hmm.
Tunajiitanga Hbtv in the Morning Show family.
Yeah, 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 yeah. Yes. Yeah.
And I learned about your story. I mean about what you are passing through a friend.
Uh-huh. Yeah.
Anaitwa Wamboi, Mary Wamboi.
Mm-hmm. Mary Wamboi. Mary Wamboi, thank you so much for making watu wajue kuna mambo napitia. Mungu akubariki sana mahali upo.
And she explained to me what happened, and she told me, let us keep Prophet Max in prayers.
Yeah. Yeah.
And mimi tukasimama kwa maombi.
Yeah.
Na Bwana ametenda. Tunafurahia sana.
Mm-hmm.
Hata vile ulitoka nilisema, hebu kwanza niamini kama ni Max ametoka.
Uh-huh.
Nikakupa miezi kadhaa kabla hata uniambie nikuje, nikasema wacha ningoje kwanza nione Prophet Max ametoka pia akiwa namna gani.
Kabla uongee.
Unajua?
Ama anazonda kuja akiwa mkora. Ama maisha yamemchanganya.
Wacha nisije nikakimbia sana kusikia Prophet Max ametoka tena nimwite.
Mm.
Ikuwe si ule nilikuwa najua, wacha ningoje.
Yeah. Acha tungoje tuone.
Lakini utukufu kwa Mungu.
Yeah.
Amen.
In fact, I became powerful than I was. I am so powerful.
Yes, I can.
Na nataka kufanya kazi ya Mungu zaidi. Yaani ile nilikuwa nafanya ni kama nilikuwa nafanya mchezo. Sasa hizi nataka kufanya zaidi. Niruhusu nihimize watu kiasi, mtumishi wa Mungu. Na maandiko moja moja hapa nadhani itakuwa imesaidia.
Yes.
Sijui Biblia yako iko karibu ama yangu nitafute kama iko karibu.
Niambie tu, niandike niko
Nisomee kitabu cha Ezekiel 33:32. Ezekiel 33:32.
Ezekiel 33 32.
32. Yeah, haya maandiko niliyasoma kule gerezani na yakanitia nguvu kwa sababu niliwatabiria watu zaidi ya 10 na wakatoka gerezani mbele yangu walioamini.
Okay, amen. Ezekiel 33:32 kwenye NIV version Biblia inasema,
Inasemaje? Nasemaje?
Kicha nikimbie hapo. Yes, inasema,
Nasemaje?
indeed to them you are nothing more than one who sings love songs.
Kiswahili haisomi? Haisomi hapo Kiswahili?
Oh, Kiswahili. Alright, acha nikimbie kwa kitabu cha Kiswahili cha Ezekiel.
Mhm.
Ama kama umeshapata unaweza soma. Okay. Usema ni Ezekieli 33 32.
Yeah, inasemaje hapo?
Okay. Iko pale inasema, natazama wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana wa mtu mwenye sauti ipendezayo, awezaye kupiga vinanda vizuri, maana wasikia maneno yako lakini hawayatendi.
Mhm. Mm. Mm. Aha. Mm. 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 Mhm. Alafu soma 33.
33 inasema, na hayo yatakapokuwapo, tazama, yanakuja, ndipo watakapojua ya kuwa nabii amekuwapo kati yao.
Tazama. Ndipo watakapojua Sasa unajua kuna watu wengi pale wanaponiona wananichukulia kama mtu ambaye ni wa kawaida tu. Lakini kuna watu watakapoelewa kwamba hapa na kuna nabii, kuna mtumishi wa Mungu hapa, kuna mtu ambaye anaweza akanena jambo likatimia. Wale watu watakapoona yale ambayo sema wanatimia, ndio watajua na ni kweli kumekuwa na nabii hapa. Ilipokuwa pale ndani, kuna kipindi kila usiku tulikuwa tunakuwa na ibada kabla tulale. Nakwambia kule ni halls kubwa na kuna watu wengi, hall ina watu zaidi ya 100. So kipindi kile nilikuwa nahubiria watu na watabiria, nawaambia na utaenda nyumbani wiki hii, na mtu anaenda nyumbani. Siku moja nikawa mwalimu wa somo fulani hapo inaitwa the Prisoner's Journey. Nikamtabiria jamaa fulani mmoja, nikauliza kwa hao watu nafundisha hapa, maana kule nilipata cheo pia nikawa mwalimu. Nani anataka kwenda nyumbani kesho? Unajua kule kuambia mtu utaenda nyumbani sio kitu anaamini. Because unajua is a process, iende court, iende wapi na wapi. Nani ako hapa ako sure nitamwajiria aende nyumbani kesho na akuwa ananitumia 10,000 kila wiki ni kule? Hakuna mtu aliinua mkono juu. Lakini mzee mmoja akainua mkono juu. Nikamwambia mzee, na utaenda nyumbani kesho. Niliposema tu watu wakajichukulia kirahisi, ah, tumezoea watu wanaongea, wachungaji wapo wanasema tu. Yule jamaa kesho alienda kotini na akaachiliwa. Niliporudi kwa class ndio watu wakaniambia yule jamaa umesema jana, leo ameachili. So kila mtu alikuwa na echo kwamba mtu hapa nabii kweli, hii Prophet Max anasema sio prophet tu. So nilipata sifa kubwa na singetaka ile sifa zaidi. Sasa wakaanza kuniambia sasa prophet, si unatabiria watu wanaenda nyumbani? Sasa jitabirie wewe. Nikamaliza mimi nikijitabiria nikienda nani atakuwa anawatabiria tena? Juu kuamini mtaamini, lakini nani atatabiria wengine? Sema jitabirie kwanza tuwe uende tuone. Kuna mzee hapo kwanza woria mmoja aliniambia, wewe jitabirie uende, unatabiria watu unaenda unabaki ukihangaika.
Unabaki huko.
So nikasema na mimi kesho ninafanya nini?
Natoka.
Wala sikuwa najua kama nitatoka. Na kesho ilipofika nilisikia jina langu ikitafutwa kila mahali, Prophet Max, Prophet Max. Kila mtu alikuwa naamini, lakini hakuna mwingine mwenye atakuwa tabiria saa hizi, hawataniona tena. So
Amen.
nikawasomea haya maandiko nikamwambia kwamba haya yatakapotimia, unaweza kuwa kama kinanda, kama wimbo mzuri wanaoupenda na watu wakose kukuelewa, lakini yatakapotimia ndio watakuwa wanajua kwamba na hapa kumekuwa na nabii. Kama wewe DJ unapokuwa hapa studio, umesaidia waimbaji wengi kuwaletea katika hii platform na watu wengi sana. Mimi nakaa nakufuatilia sana, yani nakufuatilia kila siku, ukiachilia kitu naangalia. Kuna waimbaji wengi sana wako hii platform, kuna watumishi wengi sana umeleta hapa na watu wengi na maisha wengi imebadilika because after kipindi kama hiki najua kuna watu wananingojea pale nje, wengine watanitia mikutano na crusades na wapi na wapi ili wakaweza kupata zaidi ya hapa.
Asante.
Sasa kupitia kwa hiyo kuna watu umeinua wengi, wanaweza kuchukulia kikawaida tu, lakini watakuja kuelewa kwamba na hapa kulikuwa na mtu ambaye labda Mungu amekuinua kwa level za international. No, na hapa kulikuwa na mtu sana, mtu wa maana sana ambaye tukumchukulia ki serious.
Ni kweli.
So naomba hivi kwa wachache wanaonitazama pale, nimekwambia jina langu ni Prophet Max na mimi nahubiri pale Peak Prophetic Ministry Pipeline. Kama uko mahali pale na kuna jambo linakusumbua, niruhusu tu nitabiri muda mchache kabla DJ anikatizie hapa. Unajua atanikatizia. Na kutabiria tu hilo jambo ambalo linakusumbua. Mimi nilisumbuliwa na kukaa gerezani miezi 8. Na pale nikapoteza marafiki na watu wengi. Kama kuna jambo linakusumbua, inawezekana ni ndoa yako inakusumbua, inawezekana ni maisha yako haiendi vizuri, labda kazi yako haijasimama, labda kuna kitu kinakupa stress. Naomba Mungu aliye juu mbinguni akusaidie. Na haya ni maombi yangu asubuhi ya leo kwamba yeyote anapitia hali yoyote ya ugonjwa, inaweza kuwa ni kansa, inaweza kuwa ni ukimwi, inaweza kuwa ni magonjwa yoyote yale ambayo yamekushika na yamekusumbua kwa muda mrefu. Vile nikiondoka katika hii studio, Mungu akunenee na akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, wiki hii ambayo tunaendelea, wiki hii kuna watu ambao kazi zao zitapatikana tena. Kuna watu ambao wako hapo nyumbani magonjwa wamekaa miaka na miaka yatapona kwa imani ambayo umeshikia kwa hii TV.
Amen.
Na kuna watu wako hapo nyumbani ambao wamekuwa na matatizo ya miaka mingi ambayo hakuna mtu amewahi patikana kusaidia, lakini Mungu atakutumania. Kama unaamini, semeni ameni hapo ulipo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Prophet Max.
Amen. Yeah.
Wow, it's amazing. It has been amazing time.
Yes. Yeah.
Imekuwa muda ambao Wa kipekee.
Yes.
Tunashukuru sana siku ya leo, umehimiza wengi. Ilikuwa siku ya testimony ambayo ni ushuhuda. Ni ushuhuda mkubwa sana ambao Mungu amekuweka ndani yako. Najua tujamaliza, tumeguzia guzia. Najua Bwana anaendelea kukutendea mengi.
Yes.
Ndio?
Amen kabisa.
Nashukuru sana kwa wakati wako. Na pale wale ambao wanangependa kufuatilia, labda waambie kwa mitandao na jina.
Bwana anaweza nipata namna gani? Sasa kwa wale ambao wangetaka kunifuatilia, maana mimi tunaweza tukakaa chini na wewe tukaongea mengi na tukasaidiana. Huwa nikiwa pale kanisani kila Wednesday na kufanyanga one on one hivi kwamba unataka kuwa cancelled, kuna mambo haikupeleki vizuri, kuna mahali unaona hapa nahitaji mtumishi wa Mungu, mtu anaweza kunisaidia na katika ulimwengu wa kiroho anisaidie, unaweza kukutana pamoja na mimi. Namba ya simu ya kwanza ni hii, hii ndio unaweza kunipata nayo 0705 06 84 91, 0705 06 84 91. Hiyo ni namba yangu, sio ya secretary. Hiyo unanipigia moja kwa moja na kusaidia mahali popote pale. Alafu kanisa letu ni Peak Prophetic Ministry, unaweza kuandika hivyo ukatupata. Alafu kingine, wewe ni mwimbaji, unatamani mtu wa kukushika mkono na kukusaidia. Niko na studio yangu pale Pipeline. Miaka yote nimekuwa nikipitia changamoto, studio iko na kuna wale wanafanya kazi hapo, na ukiweza kutaka kusaidika, naweza nikakusaidia mimi. Niko na ofa wiki hii, nilianza last week na rekodi wimbo na 2K na video na 5K. Hiyo ni offer nimepatiana, lakini kawaida yetu na rekodi wimbo na 5000 na video na 10,000. Kwa hivyo ukiweza kupokea hii offer, inaweza kukufanya kuwe mwimbaji mkubwa kupitia kwa Peak Studio. Peak Studio kwa Pipeline tunafanya audio recording na video shooting, na hizo zote nafanya nikiwa mtumishi. Kwa hivyo ukifika mahali pale huenda hauna uwezo, hauwezi kumudu kulipa zile bills, njoo niambie Prophet Max, siwezi kulipa hii. Kupitia kwa experience ambayo nimepitia, Mungu anaweza akanigusa na nikakusaidia zaidi. Nina mtandao wa kijamii wa Facebook ambao unaweza kunipata kwa urahisi iwapo haujapata namba yangu ya simu. Ingia hapo, andika Prophet Max. Niko na channel mbili, kuna Prophet Max Maxi ama Prophet Max. Unaweza kunipata hiyo, ama Peak TV ama Peak Media. Zote hizo zinaungana na Prophet Max. Ukifika kwa moja unaweza ukanipata, ingia Messenger niambie jambo. Alafu pale YouTube, mimi ni mwimbaji, nimekuambia kwamba nina nyimbo nyingi sana zaidi ya 100. Yenye wamegusa hapo ni moja, inasema hapo usinyamaze, nimetoa latest latest, lakini kuna nyimbo nyingi sana ambazo Mungu amenisaidia. Kuna ile inaitwa Sitanyamaza, kuna Pesa Kidogo, Ushaleta Maringo na zingine nyingi ambazo Mungu amenipatia. Basi ingia YouTube, andika Prophet Max. Max ni MAX, Prophet MAX. Ukiandika vile unanipata moja kwa moja, unapata nyimbo zangu zote. Na zaidi ya yote, mimi nafanya mambo mengi ambayo Mungu amenibariki nayo na nina vipawa vingi ambavyo Mungu amenipatia. Kipawa kingine ambacho nimepatiwa na Mungu, mimi ni actor wa movies. Natengeneza movies ambazo zina mafunzo zinaweza kubadilisha maisha yako ukiziwatch. Pale YouTube niko na channel iko na movies ambayo ni Peak Movies. Peak Movies iko na channel, iko na nyimbo iko na movies zetu. Pale kama studio tuna kikundi cha kuact movies. Kwa hivyo ukiingia pale Peak Movies utapata movie inaitwa The Wrong Kingdom, ni series, kuna nyingine inaitwa The Mtego. Zote hizo tumekuwa tukizifanya, tunafundisha watu kupitia kwa movie zetu, tunafundisha watu kupitia kwa nyimbo zetu, tunafundisha watu kupitia kwa mahubiri, na Mungu amekuwa akisimama na sisi kwa njia kubwa. Tunafanya crusades na mikutano sana area ya Pipeline, area ya Mlolongo, Kayole na sehemu zote zinazotuzunguka. Tunafanya ile kazi kwa sababu ni Mungu ametutuma. Nina kikundi kikubwa nyuma yangu. Ungetamani kuungana pamoja nasi, unaweza kupitia kwa hii namba 07 05 06 84 91. Mungu akubariki sana. Ungana pamoja nami na usikose. Mimi ndio Prophet Max, jina jingine najiitanga The Lion, maana Mungu amenipitia mambo mengi na nimetoboa na niko sure Mungu anasaidia mwaka huu tunaenda mbali. Usikose kunipigia simu. Uko na tatizo la ndoa, kuna tatizo unalala usiku ulale vizuri, kuna watu unaona ni kama wamekuroga, anga yako haifunguki, kazi unapata inakatika. Yaani kuna matatizo tu, matatizo mengi uelewi yanaenda namna gani. Inawezekana kuna watu wamekuendea kwa uchawi, kuna watu wamekuroga, kuna vitu haziendi vizuri. Piga namba yangu ya simu, naweza nikakusaidia. Nimesaidia watu wengi na wewe naweza kusaidia. Kama Mungu alinitoa gerezani, hata na wewe anaweza kukuondoa kwa hiyo gereza ambayo uko ndani. Mungu anama kubariki zaidi. Jumapili nimekungojea kanisani, na wiki hii njoo pale studio niambie Prophet sina pesa. Tumia hiyo namba ya simu, tumia mitandao zangu za jamii, na Mungu anema kubariki sana. God bless you. Mimi ndio Prophet Max.
Amen. Thank you sana mtumishi.
Yes.
Bwana akubariki na kutendee mema. Asante kwa kufika hapa.
Amen.
Umekuwa wa baraka sana.
Yes.
Acha Bwana endelee kukuonekania, endelee kukutetea, endelee kukupigania na kuwa msaada kwako na kwa huduma yako endelee kukushikilia katika jina la Yesu Kristo.
Kuna mafanisi wawili waliniambia niwasalimie nikifika HBTV. Yaani wanangojea na wanawatch pale HBTV. Nisiwaache. Pale nina mwalimu wangu pale nyumbani aliyenifundisha nursery school anaitwa John. God bless you.
Babangu na mamangu pale nyumbani siwezi wasahau, Mungu awabariki sana. Niko na sistangu mdogo pale Moraa na bradhangu pale Eliud ambaye ndio producer pale, niko na yeye. Mungu awabariki sana. Mwenzi, unanifuatilia sana, God bless you. Kina Rehema, Mungu awabariki sana, kina Ashbel na wengine wengi wanaofuatana mimi, kina Frank na wale wote, kina Mary Wambui ambaye ndiye ameniuzia jina vizuri hapa. Mungu akubariki sana pale, kina nisimsahau Agnes na wengine wengi, wale wote wanaohusika na Peak Movies, Peak Prophetic Ministry, Peak Sound Records, chochote ambacho unafanya pamoja na mimi, Mungu wa neema awabariki na wasaidie. Nyinyi ndio mnafanya ni shine leo na tunataka tufike mbali katika jina la Yesu. God bless you so much.
Amen. Amen. Mtumishi, tunasema ni asante. Kuna wimbo ambao unaitwa Mwaka Huu kwa unatubariki pale tunapomalizia. Tunasema ni asante, muda wetu umekimbia sana. Turuhusu tumalizie hapo.
Umeenda sana.
Na Bwana atatubariki.
Amen.
Amen. Hata tumalize kwa kushiriki neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen. Surely goodness and mercies all the days of our lives and shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
shall follow us Amen.
Amen.
Watch hiyo wimbo Mwaka Huu na usubscribe pale YouTube, mnipe subscription nyingi sana na mdansi pale nyumbani na familia, na Mungu anawabariki.
Owendase.